Alexander TV for professional update.
Kwa ukapewa fursa ya kuwa chawa wadogo unawezekana?
Naitwa Jackson wa Kizazi Kipya, naifuatilia Alexander TV. Ukitaka kupata habari nzuri fuatilia Alexander TV. Tui.
Kama kawaida na Alexander TV tena, leo niko na Rechopia mitamboni. Mimi naitwa Amos Kambe I4G. Leo ni full story. Inakuwaje?
Salama, niko poa, yaani fresh tu,
Uko poa? Mishe vipi? Naona umetokea na jezi ya Mwananchi.
tena uji kabisa hii.
OG.
Mm.
Waoneshe.
Mm.
Waoneshe, geuka waoneshe kama ni OG.
Amna nini uji?
Imekuja na jina lako hiyo.
Oji
Waoneshe kama jina lako, waoneshe, geuka waoneshe.
anaonyesha hata usijali, ni uji kabisa.
Watachukulia ni fake.
Watachukulia feki?
Yeah.
Amna hiyo.
Waoneshe huku imeandikwa Rechopia au sio?
Ya.
E, waoneshe.
Tena na nne.
Nne.
Ya.
Waoneshe kama ni ya kweli. Rechopia au sio? Shingapi umechukua?
50,000.
Ah, 50,000.
Ah.
Ah, mbona kama nyingi vile?
Sio hela nyingi, kawaida tu.
Ah, una hela eh.
Si kawaida tu, hela mtu unazipata tena, yani utakavyozipata ndivyo zitakavyokuondoka, kwa mambo ya kawaida tu.
Mshiko upo. Au sio?
Mm.
Ah, Rechopia ni si mtu mkubwa sana lakini leo ameamua kujitosa kwa ajili ya jezi ya Mwananchi au sio?
Mm. Kawaida mi ya, yani mimi Yanga daima mbele nyuma mwiko.
Da, nakubali.
Mm. Yeah.
Okay? Kwanza tuzungumzie mziki wa hapa kwetu. Vipi? Unaonaje mziki wa hapa kwetu?
Yani kila kona FOUNDER tu yani hivyo.
Ah, mziki wa hapa kwetu.
Si ndio hivyo mziki hapa, yani si nataka nizungumzie mziki.
Yeah. Yeah.
Si nimemaliza hivyo kila kona.
Yeah.
Dogo FOUNDER, mziki fresh fresh, yani sijui, yani hata sijui nitadisia mziki vipi, labda ungeniuliza hata masuala ya FOUNDER nitakujibu.
Okay.
Yeah.
Umeonaje mapokezi ya ngoma FOUNDER?
Yani hey, ni were were tu.
Were were.
Tunafanya hivi wenye, yani wenye wivu ajinyonge.
Ah, lakini tukizingatia wasanii wengi hawajapenda mafanikio ya Dogo, lakini wewe ni wa kwanza kumshabikia FOUNDER TZ. Kulikoni?
Amna, hiyo ni kweli kusema tu kwamba wasanii wengi hawajapenda mafanikio ya yule, kweli ni wengi, lakini katika wale ambao wataki kuna sisi ambao tunataka, na mmoja wapo ni mimi. Yana kama nilivyokuonyesha hapa, nimetoka kuongea na Zedi.
Okay.
Ya tunapanga mipango mingi sana, tena ni mtu ambaye tulianza naye huko chini, tumefika mpaka hapa. Dogo ndo hivyo kawika, kaondoka, kama ataondoka kama hataondoka, Mungu amsimamie tu. Kwa mimi napenda mafanikio ya FOUNDER sana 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 sana, yani sijui hata niseme nini. Yeah.
Unapenda sana.
Yule mdogo wangu lazima nipende mafanikio yake, japokuwa ndo hivyo tu, kama hatuna undugu nini, lakini ndo hivyo tu.
Okay. Ukiangalia mziki wa FOUNDER na wa hapa kwetu, unaona kuna tofauti gani au ameleta vitu gani vipya kwa mziki wa hapa kwetu?
Hajaleta vitu vipya, maana vitu alivyovileta vina wanaviimba hapa.
Yeah. Vishafanyika.
Vishafanyika na watu wameshaimba sana, ila yani kuna kaushawishi fulani ambako yuko nako yule dogo, yani ana kaushawishi, kila ni kipaji tu cha kuzaliwa ndugu yangu, hata sijui nitamhadisia vipi mdogo wangu anaweza sana.
Yeah. Anaweza. Unamkubali.
Hata sijui niseme nini, yani zaidi ya sana.
Okay. Okay, ukapewa neno moja la kumwambia FOUNDER TZ, neno gani ungependa kumwambia la kwanza?
Nampenda sana.
Unampenda sana.
Ya, afu hizi bahati ambazo ziko mbele yake asizichezee, apite humu humu ili kwenda kufanikiwa zaidi hapa alipo.
Au sio? Okay. Tulifanikiwa kupiga mastori na Brother Avre, akamwambia kuwa nimempa cheo changu. Kauli kama na ile kwa msanii mkubwa kama Avre wa hapa kwetu, unaitathminije?
Lazima yani hata angekuwa nani lazima usarende kwa yule dogo.
Ah, na umekubali?
Moto kwa kia, yani moto kwa kia mbali.
Okay.
Yani ameongea vizuri, hajaongea vibaya. Tena nimpongeze kwa hiyo kauli yake.
Da. Avre. Kwa na umekubali ampe ukubwa.
Jamani, Babu Tale tu mwenyewe kashakubali dogo. Sasa Afri ni nani asikubali? Au mimi Recho ni nani nisikubali? Au mwingine tu msanii yoyote kutoka huko aende huko arudi huko, ni nani asikubali?
Kwa ukapewa fursa ya kuwa chawa wadogo unawezekana?
Hamna kuwa chawa, hapana.
Kuwa chawa.
Hapana kuwa chawa.
Lakini wariskani unakubali.
Ah! Mungu wangu wajaribu, hapana. Hapana.
Au sio?
Hapana.
Okay. Na tulifanikiwa kupiga story na Avri.
Nikajaribu kumuuliza swali fulani hivi, naomba nirudie tena. Hivi kwa nafasi ya Dogo sasa hivi tumweke kwenye chipukizi bora au tumweke kwenye msanii bora wa mwaka?
Yaani huyu hata sijui kwenye chipukizi hata si, kweli ni chipukizi.
Yeah.
Yaani niseme ni yani kote yupo.
Okay.
Kwenye uchipukizi bora yupo, kwenye msanii bora wa mwaka yupo, yani pote yeye ameshika. Tena namba moja, namba moja kila sehemu.
Okay. Okay.
Yeye ameshika kabisa.
Avri alitujibu kuwa ni chipukizi bora wa East Africa.
Na tena ni msanii bora wa mwaka.
Wa East Africa.
Yeah.
Umeli affect.
Yani Mungu wangu. Yaani acheni tu.
Da, mpeni maua yake.
Mpeni maua yake. Wivu, yani tueni kwanza wivu wekeni pembeni, tumpe maua yake.
Naona Recho ka kufurahia sana swala la mafanikio ya Founder TZ.
Napenda sana, napenda sana, napenda sana.
Unapenda. Da, tuache unafiki. Au sio?
Yeah, ni mtu ambaye aliaso kidogo kutafuta management nini. Naona sasa watu wanashindwa kumuelewa, ndio kipindi bado anaanza anza watu wanajiringaringa kumsupport. Sasa hivi wanakuwa wanamtafuta wenyewe sasa.
Au sio?
Unaona sasa.
Da. Nakubali hiyo. Okay? Yes, ndugu mtazamaji Alexander TV Online, kama kawaida mimi naitwa Amos Kamba I4G. Tuzidi kuupiga mwingi na Mwa Prosper Rechopia, au sio bana? Okay? Tulifanikiwa kupiga mastori na Mr. Nobody. Nikiongea Mr. Nobody unaelewa?
Yeah.
Nani?
Serious kani?
Rizkani.
Yeah.
Tulifanikiwa kupiga mastori na Rizkani. Akawa anatoa kauli fulani mle kuwa Sakina ni mwanamke fulani ambaye hajatulia, kama ulivyosikia wimbo ule wa na Bubala Sakina, yani hajatulia. So kwako wewe, kwa sababu mle ndani alitaja Rechopia, akamtaja Edwin Huba pamoja na Tina Brenda. Ko alivyokutaji kwanza kwenye exclusive vile akakutaja Rechopia kwenye kinywa chake Rechopia pap eti ni Sakina. Ilikuingiaje ile neno?
Amna, unajua yule Rizkani ni mtu, unajua nikwambie kitu kimoja. Ukiwa yani ukishamuelewa mtu, lazima hata mambo ambayo anayafanya kuongelee vipi. Yaani kifupi tu ukimuelewa mtu, basi umemaliza. Hapo tena niseme kifupi nishaga muelewa. Kwa hiyo mambo ambayo anaweza akawa anayafanya yeye au anayatenda au anayeongea kuhusu mimi. Kwangu mimi nashikilia kawaida. Alafu tena nacheka nikiwa naona interview mimi nakuwa nacheka kabisa.
Unahisi ni comedian kwako?
Mimi nahisi kama comedy mimi, yani kama anafanya comedy vile yani. Yeah.
Comedy.
Yes, ndio mimi nimekwambia.
Okay.
Hivyo tu.
Na swala lingine la Mr. Nobody Rizkani kumnyang'anya Aratoni mke. Swala hilo nalo pia umelichukuliaje? Kama ilivyokuwa kwa Follow nalo.
Kamnyang'anya Aratoni mke tena?
Yeah.
Mke gani?
Sifa Hussein.
Sifa Hussein Aratoni na mke.
Anasema alikuwa ni mchumba wake, walikuwa ni marafiki before, then ye kuachana, yani kujipoteza kidogo, Rizkani akaingia pale na kumchukua mke. Kwa swala kama neno wewe, unaweza kumwambia nini rafiki yako au bosi wako, sababu yeye alisema wewe ni chawa wake?
Mimi sio chawa wake, acheni hizo kauli. Acheni hizo kauli. Mimi sina cha kumshauri Rizkani chochote kile.
Okay.
Maana kama alishaga waonesha vitendo kwa mke wa Folo alivyokuwa amemtokea kimapenzi. Sasa kwa huyo mke wa Aratoni, sijui alikuwa ni mke wa Aratoni, Sifa alikuwa ni mke wa Aratoni, alikuwa ni mchumba, sijui alikuwa ni mpenzi wa Aratoni.
Yeah, mchumba.
Sasa mnasema mkakiona kigeni kabisa tena Rizkani kwenda kunyakua kule. Sasa hii msho kawaida yake. Rizkani ni kawaida yake.
Sio kawaida yake.
Kwa acheni kumuongelea wala, ya muacheni.
Rizkani unamlinganisha na nani?
Rizkani Mwijaku wa Kempo.
Yeah. Rizkani unamlinganisha na Mwijaku. Kwa nini Mwijaku?
Rizkani si Mwijaku. Nyesi imeona yupo hivi kambi yote imepoa.
Yeah.
Interview ni zote zimepoa.
Zimepoa.
Lakini subirini Mwijaku aingie.
Mwijaku. Au sio? Da. Nakubali.
Rizkani ni Mwijaku.
Da, nakubali.
Ya, ni Mwijaku.
Okay. Na tulifanikiwa kupiga pia mastori na Rizkani akasema kuwa Rechopia ni chawa wangu. Kauli hiyo ilikuingiaje?
Amna, ndio maana nimesema, yaani ndio maana nilikwambia hivi, ukishamuelewa mtu, yaani ukikaa na mtu unajua tu kwamba huyu mtu mimi namuelewaga, nimeshaga muelewa, nimeshamsoma baadhi ya tabia zake. Hicho kitu hakiwezi kikakuumiza wala uweze kusema tu kwamba kauli hiyo iliniingia vipi. Yaani iliniingia fresh, tena nilikuwa ninacheka. Tena nakwambia kipindi naona hiyo interview, mimi nilikuwa nacheka tu.
Nacheka tu najisikia akaja kwangu yeye akaniponda akaniponda, akamuingilia sijui ndio ananifollow akaponda, akaingilia Aratoni akaponda, Edwin hivyo hivyo, Uba sijui yaani baadhi ya wasanii wote. Sasa mimi sasa mtu kama na wewe tena unaweza kumshikiliaje? Basi unamshikilia fresh tu, tumeshamuelewa ndio hivyo, yani tunaenda nalo hivyo hivyo.
Comedian.
Mwijaku.
Mwijaku.
Mwijaku, Rizikani Mwijaku wa kempu, nishamzoea.
Au sio? Da. Ikatokea Rizkani anakutaka kimapenzi kwa sababu anasema uliwe kuwa mpenzi wake, yani mpaka jina la Rechopia akakupa yeye.
Hapana, hiyo sio kweli.
Yeah.
Oh, so yani hiyo sio kweli. Ila mimi nawezekana tukwahi kuwa kwenye mahusiano. Ila hichi kitu nitakiongea gani kileo. So unaona Harmonize alikuja kuongea mambo tu ameshalewa. Kwa hiyo mimi nitakuja kukiongea nikilewa, niwaweke watu bayana hapo ambako nasema kama mimi na Recho tulikuwa tupo kwenye mahusiano, nilituwekwa. Siku nikilewa nitaongea hayo.
Wape mashabiki kionjo.
Kionjo cha
Ukisha leo utaongea nini?
si ndio hivi nawaambieni, siku nikilewa afu nitaongea, lakini sio leo, sio kesho, sio kesho kutwa, maana ni mambo mengi. Labda sasa mje tu kwamba Recho tunakuja kufanya ile interview uliyosemaga tu kwamba 1 2 3, lakini sio leo, maana ni hata sijui naweza nikaanzia wapi na niishie wapi, na mambo mengi, ni story ndefu ya.
Ni story ndefu. Kwa mlitoka na Rizkani mbali.
Rizikani kutoka naye mbali?
Yeah.
Na mimi sijatoka na Rizikani mbali, labda niseme kimziki.
Yeah.
Ya kimziki tumetoka naye mbali sana kabisa.
Sana mmeaso sana.
Yaani far away, ya tumeaswa na Rizikani kimziki. Ya.
Mmetoka naye mbali kabisa.
Yeah, tumetoka naye mbali kimziki, sio kimapenzi.
Kimziki.
Yeah.
Au umechukulia kimapenzi? Lisemalo lipo na kama lipo linakuja, au sio?
Da, I say. Kali ya mwaka hiyo, hamna, sio hata hivyo, sio hata.
Nakubali. Okay. Labda kuna neno lolote la kumwambia Rizkani.
Rizikani nampenda sana. Mwijaku wetu wa kempu nampenda sana.
Nani?
Mwijaku.
Mwijaku si chawa lakini.
Si ndio nimekwambia Mwijaku.
Kwa Rizkani chawa.
Oh, hivi kabisa Rizikani mimi nampenda sana. Mwijaku wetu wa kempu mimi nakupenda sana. Afu pili fanya urudi. Tumekumisi sana vituko vyako kila leo, interview na TV, TV ile TV, tumekumisi ndugu yangu. Kwa hiyo fanya urudi Mwijaku wetu. Uje ukatupe tena ubuyu wa Recho na Edwin na tena Brenda na Auba na wengine kadhalika.
Au sio? Nakubali. Neno la mwisho kwa msanii wetu bora. Nikisema bora nitakuwa nakosea.
Yaani hivyo hivyo kabisa
Unajua nani?
Founder.
No. Sijasema founder mimi, Rechopia.
Kaza unasema founder bana.
Neno la mwisho kwa founder.
Nampenda sana. Alafu neno la mwisho kwa founder, mimi nampenda sana. Alafu ningeshauri wale ambao wanataka kumwekea vikwazo mbeleni, si unajua hizi wivu wivu za kisanii waga zikosi, wapunguze jamani. Wapunguze, ni mtoto wetu. Tena mtoto wetu wa Kibembe. Kwanza kawakilisha kambi, sasa hivi mpaka kwa tunajulikana au kama hapa waga kuna kambi ya Nyarugusu kwa ajili ya founder.
Yeah.
Japokuwa waga anajulikana lakini ametuwakilisha. Jamani tumpende mtoto wetu. Nampenda sana yani.
Au sio? Founder TZ.
Yaani sana nampenda sana.
Okay. Big up sana ndugu mtazamaji Alexander TV Online, kama kawaida mimi Thomas Kambi aka 4G, tulifanikiwa kupiga mwingi na Mama Prosper, au sio, aka Chawa wa Rizkani. Nikisema Chawa Rizkani nitakuwa nakosea,
Jesus. Unakosea wana. Mimi sio cha Rizikani.
au sio?
Sio cha Rizikani.
Aka Mama Prosper, au sio?
Yeah.
Behind camera niko na mwanangu Zege, sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.